Serikali imeboresha mazingira ya uwekezaji katika sekta ya uvuvi kwa kuandaa na kutekeleza sera bora ya uchumi wa buluu inayovutia wawekezaji wa ndani na nje kunufaika na utajiri wa rasilimali bahari, maziwa, mito, mabwawa ya kufanya uvuvi, pia maeneo tengefu ya uzalishaji wa mwani, ardhi yenye rutuba inayorahisisha shughuli za uvuvi na uzalishaji wa chakula cha samaki, pia bandari ya kisasa ya uvuvi wilayani Kilwa, mkoa wa Lindi. Majaliwa ameeleza vivutio hivyo wakati akimwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan kuwa mgeni rasmi kwenye ufunguzi wa mkutano wa 8 wa mawaziri wa nchi 79 wanachama wa Jumuiya wa Nchi za Afrika, Karibiani na Pacific, kwa kifupi OACPS.
Wastani wa uzalishaji wa samaki kwa mwaka hapa nchini umefikia tani 472,579, huku tani 429,168 sawa na asilimia 91 zikitokana na uvuvi wa kawaida wa kutumia vyanzo vya asili ndani ya bahari, mito na maziwa, na tani 43,411 sawa na asilimia 9 zinatokana na fish farming. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, sekta ya uvuvi kwa sasa inaingiza mapato ya shilingi trilioni 2.94 kwa mwaka na imekuwa ikikua kwa wastani wa asilimia 1.9 kwa mwaka. Takriban watu 230,000 wanajishughulisha na uvuvi hapa nchini na hasa uvuvi wa wadogo kila siku, na takriban Watanzania milioni 6 wamepata ajira zisizo za kudumu au zisizokuwa za moja kwa moja kwenye sekta hii ya uvuvi. Ni dhahiri kwamba uvuvi mdogo unachangia zaidi ya asilimia 95 ya mavuno yote ya samaki hapa nchini. Na leo hii tunao wavuvi wadogo hapa na wale ambao kupata nafasi ya kuja hapa. Nataka niwaambie wavuvi wadogo wa Tanzania, mmefanya jambo kubwa sana la kuleta mkutano huu nchini na kutukutanisha hapa na nchi wanachama wote 79. Sisi tulijua wavuvi kazi yetu kuvua vua tu, basi tunaishia huko huko. Kumbe pia mnaweza kutuleta pamoja tukajadili mambo ya msingi kwenye sekta ya uvuvi. Hongera sana wavuvi wa Tanzania kwa hatua hii mlioifikia. Kwetu naamini ushawishi wenu huu kwa Secretariat ya Umoja wa OACPS mtaendelea nao kwenye nyanja nyingine kwa manufaa ya wavuvi pia ndani ya Tanzania ambao ni wanachama wa umoja huu wa OACPS.
Kwa upande wake, waziri mwenyeji wa mkutano huo, awali akimkaribisha mgeni rasmi, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega, amesema miongoni mwa maazimio ya mkutano huo ni kujikita katika kuwawezesha vijana pia wavuvi wadogo kwa kuwapatia elimu, mitaji na teknolojia ya kisasa.
Tutapata fursa ya kujadiliana na kukubaliana juu ya mikakati ya kuhakikisha kuwa uvuvi mdogo, yani small scale fisheries, ambao ndio chanzo cha kipato kwa idadi kubwa ya watu waliopo katika nchi hizi za OACPS unaboreshwa kwa kuweka mazingira wezeshi kwa wavuvi, ikiwemo upatikanaji wa mitaji, teknolojia za kisasa, masoko na miundombinu. Pia tutaweza kuangazia changamoto zinazotishia ustawi wa rasilimali za bahari na uvuvi, zikiwemo athari za mabadiliko ya tabia nchi, uchafuzi wa mazingira ya bahari na uvunaji uliopitiliza.
Yaani maombi yetu kutokana na kikao cha mawaziri, sisi wavuvi wadogo wadogo tukopeshwe mitaji angalau tuweze kujiinua kwenye katika uchumi wa bluu. Alafu kingine, uvuvi tunaofanya sisi ni wa kuvua dagaa. Sasa dagaa wale wanapopatikana, uwezo wakati wa mvua kuwakausha inakuwa ni shida. Alafu masoko yenyewe ni tabu, unapata dagaa hujui unapeleka wapi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kulingana na huu mkutano angalau masoko yafunguke, tuwe huru